Haya, kwa majina naitwa Agri Lusimba, mbunge wa mwananchi wa Likoni. Mimi naongea kama Simba ya Western. Mimi chenye nasema, Rais William Samoei Ruto, enda ulete pesa haraka, kwa sababu tunaona ukileta viwanda vikiwa hapa Kenya, Wakenya tutapata kazi. Watu wanalia hakuna kazi, na wakati tunapoenda kuleta pesa kujenga viwanda wanaongea vibaya.
Wanaongea vibaya. Hakuna.
Kwa hivyo Rais, nimekuunga mkono, ongeza ziwe mingi, hata ziwe ni kidogo, kwa sababu marais wenye wametoka walikuwa hawana mwelekeo na walikuwa wana maoni ya kutafuta vile kazi zitapatikana Kenya. Wale walikuwa tu kukula mshahara na kukaa, kwa sababu tukiangalia marais, viwanda vyote vilianguka, kampuni zote zikafungwa, hakuna kiwanda kilifungua hata kimoja, hakuna kampuni ilifanya hata moja. Hao marais wangapi waliotoka hawa, karibu tuseme Moi, Kibaki na Uhuru walikuwa kula. Kwa hivyo rais, nakuunga mkono, hii kazi inayofanya ni mzuri.
Kabisa.
Wewe upigwe vita, lakini sisi tuko na wewe na wewe tunajua ni nani wanakupiga vita, kwa sababu tumejua wakati tunapofanya kazi ule mti mzuri ni unarusha yenye tu nini, wewe rusha mawe wewe, kwa hivyo kubali rusha mawe, lakini tuko na wewe na umeshirikiana na baba Raila Amolo Odinga.
Tuko na wewe. Ina Kabisa.
Hakuna mtu mwingine mwenye anaweza kukupinga kama sio Raila. Sisi tumejua Kenya hii watu ni wawili, ni William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, hakuna mwingine.
Hata kuna mtu farasi ni mmoja.
Hata wadanganye watu ati walete Matiang'i, hata wadanganye watu anatembea na atembea na Western, lakini hakuna kitu.
Farasi ni mmoja. Farasi ni mmoja.
Kwa hivyo mimi nakuunga mkono rais, hauna mpinzani, wewe uko peke yako. Wachana nao watu waongee, usiku watalala. Na kura ikipigwa watasikia saa hii, kama ulikuwa na milioni 7 utakuwa na milioni 12.
Farasi ni mmoja.
Farasi ni moja, kwa sababu tumeona vibaraka vingine kule Nyanza vimeamuka na hivi vibaraka sijui vinaenda wapi.
Anaenda wapi?
Kwa hivyo mtu ananunua ng'ombe milioni 1 na ndiye anataka kuambia anataka tupeleka mtu kama Anyang' Nyong'o apigana Raila. Mtu kama Sifuna kwao alikataliwa,
Hata
hana manufaa yote katika ODM. Amepata ODM imesimama. Mwenye alikuwa pale ODM alikuwa ni nani? Ababu Namwamba alikuwa ameshikanisha Western yote. ODM ilikuwa inaimba ODM.
watu ababu.
Sifuna ameleta nini ODM?
Watu hawaje ababu.
Wao hata MCA hawezi pata, anapweka. Wana Sifuna, mimi ni Mbaluya, lakini wewe huwezi kupeleka mahali penye wewe ni mtoto na huna kura Western. Kwa sababu kama sio Raila hapo Nairobi ungepata na utapata.
Hata hawezi pata.
Kwamba wewe ni mwanaume toka saa hii, shikana na Gachagua, simama Nairobi tuone kama utapata ile kura hata 200,000.
Nairobi.
Wewe si mwanaume bwana, wacha kutishia watu.
Hatujui.
Tunajua Western ni Wetangula, Mudavadi na Oparanya, basi hakuna mtu mwingine. Mwingine huyu project ya Gachagua kina anatembea, sisi hatuwatambui kwa sababu akina Salasya, hata Salasya hana point.
Ati Salasi. Hata hawezi hajui hata Dubai, hajui Dubai, hajui Dubai.
Mtu mwenyewe si kuoga, hata nywele zinyoa. Dubai haijui. Sasa ni mtu kama unatuambia ati ndio kiongozi. Hata wananchi wa Western mkichagua mtu kama Salasya, mlikuwa mmeangalia wapi?
Hana usomi wowote.
Eh? Mtu bwana, sikizeni bwana. Mimi ni Western lakini namwambiaje? Western sahihi iko mikononi wa Raila na Ruto. Na penye Raila anatuambia tuende, sisi wote tuko hapa hapa. Hakuna mtu mwingine. Kwa hivyo rais, wewe unafanya kazi. Hata mimi nikitembea, wenye wanasema ufanye kazi, wale watu vipofu. Kwa sababu mimi nikitembea naona barabara Malindi yote inatengenezwa. Hawaoni hao watu? Barabara Mariakani inatengenezwa, hawaoni? Hivi vitu vilikuwa vimelala na Uhuru alikaa miaka 10 ndio akafanya kazi kidogo. Wewe umeanza na miaka mingapi? Si wangoje umalize 10 kwanza ndio waseme huyu rais afanye kazi. Wakupe 10 ndio tuangalie kazi yako, lakini miwili hatuwezi angalia. Kwa hiyo mwenye anaona kama miwili aangalie, ajipange na nani na Gachagua. Hatutaki mtu wa shareholder sisi. Tulichoka. Rais umeshikanisha Wakenya kila Mpwani, Mbaluya, Munandi, kila kabila iko ndani ya serikali.
Biashara mbovu
Lakini hizi serikali zingine ilikuwa kama huwezi ongea Kikuyu, ofisi zingine huwezi ingia. Nimeona tena kwa hii barabara umeingia NTSA na wapongeza. Mnafanya kazi nzuri. Kwa sababu hii serikali zenye zimetoka zilikuwa zinalala. Rais ongeze miezi 3 NTSA afanye kazi. Kwa sababu saa hii hawacheki na magari mabovu mabovu barabarani.
biashara mbovu.
Hii serikali nyingine ilikuwa ni kuongana, ilikuwa kuna kitu inaendelea. Kwa hivyo rais, kaza mkono kwa NTSA. Ule mtu umempatia kazi aongeze kidogo tu, kwa sababu unaona imeshika. Na ikishika hivi serikali itapata pesa, hata tutakuwa na madeni kwa sababu watu walikuwa Hawalipi. Kwa hivyo rais, nakuunga mkono kazi yenye unafanya, ongeze hivyo hivyo.
Walanguzi, walanguzi.
Mtu kama wakina Malala, wakina Sifuna, wakina Orengo watulie.
Wacha waongee, wacha waongee.
Na Orengo kama ni mwanaume, toka kwa ODM, simama na chama kingine tukuone. Sisi tunatambua Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Peke.
2027 tano tena.
Ulizo Orengo nini ilimtoa kwa SDP akarudi nyuma?
Orengo ulikuwa na chama chako na Raila alikuwa na chama chake, kilikupeleka wapi?
SDP walipata Alipeleka kura ngapi?
Kwa hivyo kama nyinyi mnadanganya na Gachagua, ole wenyu. Chunga unga wa miaka mingine 5, lakini kama hutaki unga wengine miaka 5, enda huko.
Waambie kabisa. Nyong'o amemaliza.
Tunakuomba Anyang' Nyong'o, umemaliza
Ameenda, wewe enda nyumbani.
Anyang' Nyong'o na mchanganya.
eh? Anakudanganya umemaliza miaka yake ngapi? 10.
Yeah.
Hata akikatia na Gachagua anajua ana nini, ana hasara.
Afya,
Wewe chunga, kwa sababu tumeona hata Siaya hujafanya kazi.
afya pia afya bado ya
Fanya kazi yenye wananchi walikuchagua ili urudi. Wacha mdomo. Nyanza ni ya Raila Amolo Odinga, hakuna mtu mwingine.
Nyong'o, Nyong'o hata afya.
Wakina Babu na Owino mjipange. Ukikama mtaki jipangeni mapema, tusimamishe watu tukutane 2027 nyumbani.
Tukutane kwa
Hayo tu.